Wapi kelele? Asante kabisa mheshimiwa.
Awe Matungu Mlembe. Sauti haijatoka vizuri. Awe Matungu Mlembe. Haya, nataka tupate maombi. Ule pesa tena, tafadhali kuja haraka haraka utuombee.
Okay. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nabariki mkutano huu mikononi mwako. Asante kwa mtumishi wako Mheshimiwa William Ruto, Musalia Mudavadi na Wetangula na wageni wote mikononi mwako. Safari hii wabarikiwe, wapite hii kura. Ni katika jina la Yesu naomba hata kuamini. Amen.
Ani Musangaro kujisha handshake. Handshake ya Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Wetangula. Musangaro kujisha earthquake. Harambee! Tuko na wageni wengi hapa. Tunataka tukaribishe Mheshimiwa Didmus Barasa kutoka Kimilili alete salamu zake. Haya, makofi kwa Mheshimiwa Didmus.
Harambee! Watu wa Matungu Mlembe, Mlembe swa vile Weta na Mudavadi waliungana na William Ruto, ile msukumo ambao Wakenya wako nayo, ile kiu ambayo wako nayo ya kuunda serikali mwaka huu ni kali kuliko moto wa mbinguni. Na hii safari ambayo Wakenya wanatembea kuunda serikali, hakuna mtu yeyote, hata unashikilia cheo gani ambaye utazuia hii muungano kuunda serikali ili Wakenya maisha yao ibadilike. Yule jamaa wa vitendawili namwambia ng'oo, afunge virago vyake aende nyumbani. Sema ng'oo. Yule mtu wa sema ng'oo, sema ng'oo, achukue vitu vyake akwende nyumbani. Kama uko na t-shirt yoyote ya ODM, mtu ya vitendawili, tunakurudishia kesho, tumeongezea pamoja na Bulinde, mchukua mwende na yeye mkaa na yeye huko Bondo. Mtatafuta mjumbe mwingine. Tunataka mjumbe hapa ambaye ako na imani kama yetu. Hauwezi ukachukua bishop wa father wa Katoliki alafu mpatie bishop wa Pende Injili yezi kahubiriwa. Saa ile father anasema nendeni nyumbani, ibada imekwisha. Na ule bishop wa Pende anashikwa na Roho Mtakatifu, anaanza kusema kurba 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 kurba, na ibada inaharibika. Kwa hiyo mtafute watu ya imani moja, tuko pamoja. Nione wale wako pamoja na wako pamoja, wako pamoja na Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Mungu awabariki sana. Basi tunataka sasa tusikie kutoka kwa aliyekuwa waziri wetu wa kwanza hapa Wanga, ndugu Mohamed Rashid.
Aya, vijana oye! Vijana oye! Harambee! Harambee! Nikisema harambee unasema Kenya Kwanza. Harambee! Kenya Kwanza! Nikisema Kenya Kwanza unasema kazi ni kazi, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Tuanze harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Asanteni sana. Basi ndugu zetu wa Vuvuzela, mtulie kwanza msikize maneno, si ndio? Mmekuja kusikiza vuvuzela ama maneno? Si maneno? Basi kwanza nataka nichukue fursa hii nishukuru sana ndugu yangu naibu wa rais, ndugu yangu Musalia Mudavadi na ndugu yangu Wetangula kwa kufika hapa kwa Kingdom ya Mumia Nabongo.
Na mimi nataka niseme hivi, ndugu zangu Waluhya hapa nyumbani, Muranga bana wefu, kama kuna mtu ana furaha Kenya hii, kwa ile picha ambayo tunaona hapa, ni sisi Wawanga hapa nyumbani jameni. Naibu wa Rais ndugu yangu Musalia, ile aibu ambayo mmetolea sisi kama jamii ya Mulembe, sisi tutaombea Mwenyezi Mungu na baraka. Sisi kama Waluhya kule Nairobi tunajulikana kama watchmen na watu wa kupika ugali na watu waoga sana, lakini leo huko nje tukitembea, heshima imerudi, haijarudi? Musalia ametolea aibu, hajatolea aibu? Ndugu yetu Musalia, nataka nikuambie, sisi kama Waluhya and more so hapa Mumias, sisi ng'ombe yetu ya maziwa ilikuwa kampuni ya Mumias. Ni kweli si kweli? Ndugu yangu Musalia Mudavadi, while you were away, while Musalia was away, Raila Odinga alikuja akaiba 300 million ya Mumias na hajalipa mpaka leo. Ndugu yetu Musalia Mudavadi, while you were away, Raila Odinga amekuja hapa ametuletea fake investor, akatudanganya ya kwamba in 6 weeks kampuni yetu ya Mumias itakuwa inawaka moshi. Alisema hakusema? Wewe wacha kusumbua hapo, wewe relax. Ndugu yetu Musalia na ndugu yetu William Ruto, mimi nachukua fursa hii nikiwa hapa nyumbani kuambia ya kwamba wale matapeli ambao leo wanatembea huko nje wakiwaita majina, nyinyi mjue ya kwamba hawa matapeli wanasikia uzito wa earthquake. Ni kweli si kweli jameni? Jana mimi nimeshangaa, nimeona Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kule Mombasa akisema ya kwamba ati sisi tunamuita majina kwa mikutano zetu, ati kwa sababu sisi tunajua yeye ni mamba. Nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta bwana, with due respect, hiyo kiti umekalia bwana, sisi ndio tulikalisha kwa hiyo kiti bwana. Wacha madharau. Na kama unasema wewe ni mamba, Mheshimiwa Rais, ambia Wakenya House, wewe Uhuru Kenyatta ulizirai. Alizirai hakuzirai jameni? Mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha kutisha Wakenya, tisha wale watu ambao hawakujui. Mimi na naibu wa rais na wengine, Mr. President, we know you inside out. Tisha wale hawakujui, my friend. Wacha kutisha watu na system. Hiyo system unasema, sisi ndo tulikuwa ndani ya hiyo system na tulitoka na hiyo system bana. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, nataka mnisikize hapa nyumbani. Mmeona huyu mzee ambaye anaitwa Atwoli. Mmeona huyu mzee anatupatia aibu, ni kweli si kweli? Mimi nataka niambie Atwoli pale popote yuko bana, yeye hazungumzii kwa niaba ya Waluhya. Kwanza Atwoli amekuja hapa nyumbani, amechukua mtoto wetu wa miaka 25 na alijua ya kwamba
Nataka niambie Atwoli kwa heshima kubwa, tuheshimu, tutakuheshimu, lakini usipotuheshimu hata sisi hatutakuheshimu. Na kama unataka uzae mtoto aitwe William Ruto na Musalia Mudavadi, mimi nakuomba Atwoli, just give me 1 hour with your Kilobi. Utajua haujui, my friend. Umeona jana vijana oye! Vijana oye! Tuendelee tusiendelee?
Nataka niambie Atwoli mahali popote yuko leo, yeye ametuambia tukate miti Sugoi. Sisi tunamwambia miti ni ya biashara ya kutoa mbao. Na mimi nataka niambie dada yangu Kilobi kwa heshima kubwa, ikifika mwezi wa 8 tarehe 6 atoe hiyo nyororo yenye Atwoli anafunga kwa shingo, kwa sababu atakuwa mama yatima. Atwoli atajinyonga na hiyo nyororo. Ala. Kwa hivyo jameni, mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Ndugu zangu, nataka munisikize. Sisi leo tunapigana vita yenu, hatupigani vita yetu. Vita ambazo mnaona Kenya hii leo ni dhidi ya maskini na tajiri. Tajiri anaogopa maskini, tukipata tutawapanga, na hiyo ndio wanaogopa. Leo recruitment ya Kenya Prisons imefanyika hapa Mumias. Mkitaka kujua hakuna usawa, walisema ya kwamba wana recruit 6500. Leo Mumias peke yake West wamerecruit watu watatu. Ukuja hapa Matungu wamerecruit watu watatu. Ukienda Mumias East wamechukua watu wanne. Wapi usawa kwa hiyo recruitment? Na ndio vile mimi nawaambia vijana, sikizeni. Mimi nilikalishwa kwa ile cabinet bila makaratasi ya shule, my friend. Nawaambia hapa leo, ndugu yetu William Ruto na Musalia Mudavadi wakitengeneza serikali na Weta. Nataka munisikize, na mimi si mtu muoga bwana. I know what I am saying. Mnasikia? Recruitment ya polisi kwa serikali ya William Ruto na Musalia Mudavadi na Weta. Nyinyi vijana mnanisikia? Wewe. Nyinyi vijana mnanisikia? Wakiwa pale mbele, mimi nikiwa hapo, tukiwa na recruitment ya polisi ama prison hapa nyumbani, whether you went to school or not, utapanda kwa lori uende upike ugali huko, my friend. Kwa hivyo ndugu zetu, mimi nawaomba kwa heshima kubwa, tutembee barabara moja. Tutatembea barabara moja. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tembee barabara moja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Mmesikia earthquake ama mjasikia earthquake? Basi sasa nataka niite Mheshimiwa Boni Khalwale alete salamu zake.
Vijana we! Thank you. Thank you. Baluhya oye! Bana beru bwakhira. Mirambe muno. Mwayanza Mudavadi. Mwayanza Khalwale. Mwayanza Wetangula. Mwayanza Wasla. Asante sana, mimi ndio Khalwale. Sasa tumefika wakati wa kuamua. This is decision making time. Na kabla uamue, utatusikiza sisi ama usikize wale wengine. Swali ni hii. Ukitaka kumsikiza mtu ambaye atakupatia mwelekeo hapa Matungu, utamsikiza Rashidi ama utamsikiza Nabulindo? Vijana, utamsikiza Washiali ama utasikiza Nabulindo? Nabulindo amekuwa katika bunge, wewe sikia vizuri, nothing against him. He's a toddler in politics, amekuwa katika siasa miezi 8. Lakini bullfighter, nimekuwa katika siasa 20 years. Nabulindo can say nothing to the Luhya people when I'm standing there. Nothing, nothing, nothing. Vijana oye! Jambo la pili, mimi ndio nilikuwa nakimbiza mwanaume anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wakati nilikuwa namkimbiza, alikuwa anaamka anafikiria project yenye atajenga. Hii miradi yote alijaribu kufanya hapa, alifanya awamu ya kwanza because I was pushing him khumaneche khushindu shosi nisukuma pa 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 pa. Vana beru, I want to tell you today. Sasa mimi naomba tena raundi ya pili kuwa governor, and I want to make a difference, kwa sababu Oparanya alipofikiria mambo ya lami Matungu na Mumias akaweka hapa kwa triangle. Kwa triangle hakuna duka, Hakuna shule, hakuna kanisa, lakini ameweka lami. Mimi nikiingia, I don't mind. Kuanzia Itenja mpaka Watoya nitaweka lami. Kuanzia Matungu mpaka Namlungu nitaweka lami. Kuanzia Harambee mpaka Khalaba nitaweka lami, kwa sababu huko ndio nyinyi mnaishi. Mheshimiwa Deputy President, your project of bottom up uendelee, na mimi hapa nitatumia hiyo strategy kuhakikisha kwamba ukienda Mayoni nitafunga jobless corner, ukienda Bulimbo nitafunga jobless corner, nikienda Matungu nitafunga jobless corner, because we are going to open Mumias Sugar Company and we are going to take some of you. Mirembe basi, we are going to take some of you to the gold mining of Ikolomani, mtafanya huko kazi. Nitamleta kwa bullfighting stadium, mtafanya huko kazi kutembeza watalii. We want our children to work. Murio mnahumbulishta.
Haya, mrembo bosi. Basi sasa tunataka tusikie Mheshimiwa Cleo Malala.
Aya, asante kabisa. Matungu fire! Matungu fire! Hebu tuone salamu kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi leo nimefurahia sana kwa sababu weka kidogo kamera inione tu, kwa sababu hapa Matungu ndio ukombozi ya Waluhya ilianza. Wakati tulipoteza Mheshimiwa Murunga, watu wa Matungu walisema Waluhya washikane, wasimame na Musalia Mudavadi. Na vile tulitoka hapa, tulienda tukakaa chini na Mheshimiwa Musalia, tukakaa chini na Weta, tukajiuliza jamii ya Waluhya tunataka tuipeleke wapi, na tukajikumbusha kwamba tumekuwa tukipiga kura tukianguka kila wakati. 2007 tulipigia Raila Amolo Odinga kura tukaanguka. 2013 tulipigia Raila Amolo Odinga kura tukaanguka. 2017 tulipigia Raila Amolo Odinga kura tukaanguka. Sasa sisi tukasema hata tukimpatia 2022 atatoboa kweli? Wewe kama uko na bibi na miaka 15 umekaa na yeye, haujapatia yeye mimba, ukipewa usiku moja utapatia yeye mimba kweli? So sisi tukasema tupange watu wa Mulembe. Tukakaa chini na tarehe 23 Mheshimiwa Musalia akasema yeye anaenda kupeana direction ya Mulembe Nation. Na ningependa kuwakumbusha watu wa Mulembe kwamba kila jamii iko na viongozi wake na kila jamii inasikia viongozi wake. Ukienda kwa Wakamba, Kalonzo Musyoka akiongea Wakamba wote wanasikia. Ukienda kwa Wakikuyu, Uhuru akiongea wanasikia. Ukienda kwa Wakalenjin, Mheshimiwa Ruto akiongea wanasikia. Ukienda kwa Wajaluo, Raila akiwaambia waruke ndani ya Lake Victoria, wanaruka ndani kwanza, ndio wanauliza maswali baadaye. Hata sisi hapa Mulembe tumesema viongozi wetu, Mheshimiwa Musalia na Weta, wakisema left tunaenda left, wakisema right tunaenda. Sasa wametuambia kwamba mwaka huu watafanya kazi na huyu hasla. Mtakubali hiyo maneno? Wangapi wanakubali hiyo muungano? Ngoja kidogo bana, Washiali hapa ni nyumbani. Wewe relax. Mimi naongea na watu yangu bana. Niseme nisiseme? Sasa wakati hao majamaa wameshikana, hii earthquake imeingia mpaka State House. Sasa Uhuru Kenyatta ameanza kubabaika, ati anasema anaenda kufanya vitu mbili hao wasipate uongozi. Jambo la kwanza anasema ati yeye anaenda kuchagulia Raila deputy ndio yeye aendelee kuongoza, hata kama Raila, unajua Raila kwa mkutano analala tu, analala tu. Sasa Uhuru Kenyatta anataka kutawala Kenya kupitia deputy wa Raila. Mtakubali hiyo? Jambo la pili wanataka kufanya, wanasema wanataka kuiba kura, ati Raila ataibiwa kura kwa kompyuta. Mimi ningependa kuambia Uhuru Kenyatta, Na nakuambia kama nimekutolea kofia Uhuru Kenyatta, ya kwamba sisi ndio tunajua mambo ya kuchunga kura. Sisi ndio tulichunga kura hapa Matungu, hata hawakuweza kuiba kura hapa Matungu. We want to tell you Uhuru Kenyatta, kama wewe ni mwanaume, jaribu kuja uibe kura ya Kenya Kwanza hapa Kakamega, ndio utajua sisi ni akina nani. Vijana fire! Vijana fire! Na mwisho kabisa, vile Mheshimiwa William Ruto na Musalia na Weta wanapanga serikali yao ya huko juu, serikali yetu ya hapa Kakamega ya hapa chini, mpaka mimi nipange kama gavana wenyu hapa Kakamega bana. Ninatosha ama sitoshi? Ninaweza ama siwezi? Na mimi niko na kitu moja mimi nitafanya. Kwanza kabisa, mimi naambiwa ati watoto wakienda secondary ni bure, lakini ma headmaster wanafukuza watoto waende walete pesa ya lunch. Mimi serikali yangu itahakikisha imeleta feeding program kwamba all day scholars county government yangu itakuwa inalipa pesa ya lunch. Hakuna mwanafunzi yoyote atalipa pesa ya lunch. Jambo la pili, mimi kama gavana wenyu, serikali yangu haitakuwa inapeana contracts kwa mabwenyenye peke yake. Hizi barabara ndogo ndogo za kuingia ndani, kwa kizungu zinaitwa feeder roads. Hizo barabara nitapatia wanabodaboda na wamama walime na jembe, wakifyeka pia hao wapate pesa kwa mfuko. Sasa mimi mtanipatia kura hiyo? Huyu Khalwale, mimi nitaongea na Khalwale aende kwa Senate, si ndio? Nikisema Khalwale mnasema Senate, mkisema Malala mnasema governor. Khalwale, Khalwale, Malala, Malala, vijana fire, fire!
Haya.
Asante sana. Mimi jina naitwa Majimbo Kalasinga, ni mbunge wa Kabuchai. Wewe Nabulindo ukienda kwa Atwoli, enda bila pipi yako, atakunyang'anya.
Asante sana vijana, harambee, harambee. Mimi naitwa Alfred Agoi, mimi ni mbunge wa Sabatia, mbunge wa Musalia Mudavadi. Mimi nilikuja hapa kuchukua Nabulindo nikamweka kwa bunge. Amejitoa kwa bunge mwenyewe, pelekeni yeye nyumbani. Sawa sawa. Letea sisi kijana ama msichana wa Kenya Kwanza. Sawa sawa sawa. Vihiga iko locked kwa Kenya Kwanza. Matungu mko namna gani? Mtapangwa. Semeni hampangwingwi. Hampangwingwi. Na kwa Atwoli tarehe 10 mwezi wa 8 kaa karibu na ICU, kwa sababu William Samoei Ruto ama Musalia Mudavadi yatakuwa anaapishwa State House na utapata shock, utazirai. Hatutaki ukufe, uone vile wakina Ruto wataendesha nchi. Asante.
Harambee! Mimi kwa majina ni Malulu Injendi, mbunge wa Malava Kabras. Mimi kila ningependa kuambia Musalia na Wetangula, mmefanya kazi mzuri, mmefanya kitu kizuri kutuondoa kwa minyororo ya Raila. Sisi tumechoka na Raila, tulimpatia kura akakuwa prime minister, hakuna kitu sisi tulipata. Tulimpatia kura akapata nusu mkate, hakuna kitu ametusaidia. Sasa ako kwa handshake, hakuna kitu tunapata. Tumechoka na Raila. Na mimi naambia Atwoli, wewe matusi kwa Wetangula, matusi kwa Musalia, matusi kwa William Ruto, tunasema uachane nayo kabisa. Wewe ukiangalia kichwa ya Atwoli, uangalie kichwa ya Wetangula, uangalie kichwa ya William, uangalie kichwa ya Musalia, inafanana. Huyo mtu hana akili kwa kichwa. Haya nyinyi, nikisema mambo ya Raila tumechoka nayo. Hata kuna mzee mwingine aliimba wimbo ingine fulani na nyinyi mnaijua. Luchendo lwe mwalo, emwale vunyolo, yekhushiru khulola, bakhupa onyango, nyango khalama, sukuma khatsile, banyolo banzira.
Haya, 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 haya.
Ebunyoro riswa, Ebunyoro sikhusyayo tawe. Tunasema Kenya Kwanza ndani ndani ndani. Ningependa kuomba watu wa Matungu msamaha. Nilijaa hapa Matungu wiki 2 na wanawake kutoka Kenya mzima tukikampentia, we were campaigning for Nabulindo. Tukiimba hapa lufu lwatuma. Lufu lwatuma tukiimba. Raundi hii tunasema Nabulindo riswa. Achunge, Atwoli atamnyang'anya bibi. Na mimi kama mama niko kwa hii serikali ya Kenya Kwanza nikisema kwamba nafasi ya kina mama iko, nafasi ya vijana viko. Mungu atubariki wote.
Haya, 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 harambee! Harambee! Kwa wale vinara wetu wa Kenya Kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta na wenzangu wote ambao wako hapa leo. Nyinyi watu wa Matungu mkumbuke leo hii ni kikao ya muhimu sana. Hii ni mikutano ya kwanza ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo nyinyi ndio mtaongoza. Na hapa tulipo tuko Siembeho. Na hakuna anayeelewa umuhimu wa Siembeho kushinda nyinyi. Hawa hapa inaonyesha hiyo sacred grounds ya Waluhya. Mimi ningependa leo tukubaliane kwamba hapa tulipo na viongozi wetu Weta na Musalia wakiwa pamoja sasa na Mheshimiwa Ruto, hapa ndio pahali pa sisi kukaa na kuwa. Tunasikizana? Tunasikizana? Tutafanya hivyo? Wacha tuonyeshe mikono. Asante, asante sana. Mimi naitwa Sakwa Bunyasi, mjumbe wa Nambale, incoming governor wa Busia. Asanteni sana.
Basi sasa tunataka tuite rafiki yetu kutoka mkoa wa Kati, kutoka Central, Ndindi Nyoro, makofi kwake.
Matungu e! Matungu wa Mulembe, Mulembe te, Mulembe swa. Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa kule Kiharu. Kiharu iko kule Murang'a. Najua mliona siku fulani kama nimetumiwa na serikali polisi 200 wakuja washike mimi, nikawaambia mimi niko na black belt ya taekwondo, wote kwisha furusha. Lakini wao polisi ni madada zetu na kaka zetu, wao walitumwa wanihangaishe, wakasema wewe ni hasla kama sisi, hatuwezi tumwa na wadosi tuhangaishe wewe. Na kwa hivyo polisi wa Kenya pia wengi wao ni mahasla na wanaheshimu raia. Nataka kusema hivi, mimi nimefurahia sana kuja Kakamega County. Nimekuja pahali kwingi, hata leo hii ni mkutano ya 5. Na vile nimeona minyi mko kama sisi kule Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kakamega, Kakamega ni hapa, kule Embu, kule Meru, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, Mount Kenya yote tumesema sisi hatuwezi pangwa. Tumesema hatuwezi pangwa. Tumesema hatuwezi pangwa. Nyinyi mnapangwa? Nyinyi mnapangwa? Na tumesema kwa kauli moja, serikali yetu ni hii ya Kenya Kwanza. Hawa wanaume wako hapa, lazima mmoja wao ndiye atachukua kule Kasarani mwezi wa 8, aseme mimi nitawatumikia kama rais wa Kenya. Hawa wanaume mnaona hapa, mnaamini hivyo? Lakini sasa mimi mtaniruhusu, mnajua mimi na rais wa Kenya tunatoka jamii moja, si mnajua hivyo? Mnajua tunatoka jamii moja. Nataka niwaambie nyinyi hapa Western, vile mumekaa gagali na mkasema ni hasla na mkasema ni Kenya Kwanza, nyinyi ndio mnafanya watu wa mlima hata sisi tukwamirie hapo na tukose kupangwa. Na tumeambia rais wetu kwa unyenyekevu, with a lot of respect, Mr. President, I listened to your speech yesterday And I want to address you respectively, Mr. President. We gave you 2 terms as the people of Kenya. And we have given you the highest respect any human being, a citizen of Kenya, can get. Mr. President, you have two choices. One choice is to retire honorably like President Mwai Kibaki. Wakati yako ikifika, Mheshimiwa Rais, wewe enda nyumbani tafadhali, achia Wakenya wajichagulie. You have another choice, and a choice that you understand very well. Mr. President, respectively, in 2002, you were a project of our retired president, President Moi. Na wewe rais unajua kila ilifanyika hapo. Hatutaki uende nyumbani watu wakukosea heshima, kwa sababu rais unaenda nyumbani, lakini hii project yako ya tingatinga, wanasema tingatinga haina miguu, na Wanakenya wanasema tingatinga haina mafuta. Rais, wewe jiondoe, wacha wanaume wang'ang'ane. Mumesema hivyo. Ya mwisho, rais wetu, usitoke kwa kiti cha urais, tafadhali ukuje hapa chini. Hakuna haja ubishane na sisi wanasiasa. Wewe ni rais na tunakupea heshima. And it would be wrong, Mr. President, for you utoke hapo juu ukuje hapa chini ubishane na sisi. Kaa tu hapo kuwa rais, kwa sababu rais, tunaweza saa zingine ongea ukweli, ikuwe ni ukweli inakuumiza, na hiyo ukweli tutaiongea kama unyakuja kwa siasa. Moja tu ndio nitaongea hapa, tuko Matungu. Wacha nione mtu moja ama wale watu wako blacklisted katika CRB. Wacha nione, wacha nione. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais wetu, wewe najua unajua mumiliki wa bank inaitwa NCBA. Hiyo benki, Mheshimiwa Rais, imesaini mkataba na Safaricom, inaumiza Wakenya na Fuliza. Mheshimiwa Rais, hiyo bank najua unajua wenyewe, they are collecting a billion Kenya shillings every month from poor Kenyans. Ambia hao watu wenye hiyo bank waondoe hawa Wakenya kutoka kwa CRB, kwa sababu Wakenya wanaumia. Fuliza kwenda, Fuliza kwenda, Fuliza iende. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna makampuni ya maziwa wanakuja wananunua maziwa hapa Kakamega, kule Murang'a, wananunua 40 shillings ama 35 per liter, wanaweka kwa pakiti, wanatuuzia huku kwa masupermarket 120 per liter. Hiyo ndio wizi iko juu ya hali ya juu sana. Wakulima wa maziwa wanunuliwe angalau shilingi 60, na mwenye kuweka pakiti achukue faida kidogo auze 90 shillings. Tumekataa wizi Kenya na tutaanza kuongea ukweli. Tuongee ukweli. Wacha nione kura ya hasira, kura ya hasira, kura ya hasira. Asanteni sana.
Basi makofi kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Sasa tunataka kwenda juu kidogo. Tunataka tukaribishe baba wa Roma, party leader wa Ford Kenya, senata wetu Mheshimiwa Moses Wetangula. Makofi kwa Mheshimiwa Moses Wetangula.
Haya haya, sawa sawa. We Matungu mlembe, mlembe swa, mlembe te, mlembe mia, mulimoyo. Yangu itakuwa machache. Tumezunguka Kenya mzima na Kenya imekubali ya kwamba Kenya Kwanza is the future of our country. Hapa Matungu mnasemaje? Ndiyo hiyo, ni Kenya Kwanza. La kwanza, sisi tunaenda kuunda serikali ya awamu ya tano. Jukumu letu la kwanza hapa Western ni kufufua Mumias Sugar, kurudisha Mumias Sugar irudishe uchumi wetu. Na tukingojea hiyo, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, ile bilioni 100 mnataka kuweka kwa Kenya Airways, kata bilioni 30, leta Mumias tuweke mill mpya to develop cane, wananchi wapate kazi. Hiyo is not asking for too much. Sisi kama wana Kenya Kwanza tumeamini ya kwamba Kenya yote imechoka na serikali, imechoka na siasa ya ukora. Mimi nimezunguka na Raila 2013, 2017. Musalia tumezunguka na yeye na Raila 2017. Tukisema nasa hawa, usimulisikia? Tukanasa, tukanasa, baadaye Raila mwenyewe akanaswa, akawekwa kwa kikapu. Sasa wakati tulikuwa tukitembea na yeye, anasema Weta ni mzuri, Musalia ni mzuri. Wakati tumesema sisi siasa ya ukora tumechoka, wewe huaminiki, wewe huna heshima, tunatafuta marafiki wapya. Automatically Weta na Musalia ukakuwa wabaya. Man, we know you. Your opinion is irrelevant in the politics of Kenya today. Sisi tumeamua ya kwamba tunataka kutembea na wananchi na tumejionea wenyewe. Siku ile Musalia amekuwa na earthquake na tukakuwa na William Ruto kutoka hapo, rally ya kwanza ikawa Bungoma. Nimepata simu zaidi ya 5,000 kutoka kwa wananchi wa kawaida wakisema that was the right decision. Wakisema you have made the right choice. We want to work together with people who are like-minded, who care about Kenyans. Hatutaki watu ambao kazi yao ni tumbo zao na wanataka kufinya wengine wakipita. Si mumeona wamejaribu kuvunja chama cha Ford Kenya? Nikawaambia hey, ekwe na ye mulusiva khukirusio kipenje wirera helala. Wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakaanguka. Wakaleta chama ingine inaitwa DAP. Ukiona hiyo chama, that is ODMB. There's ODMA ya Raila na ODMB inaitwa DAP, ambao ni vibaraka wanataka kumyumbishwa. Nyinyi simama na sisi twende tulete tofauti. Jambo la pili, tukiingia kwa serikali, mambo ya elimu. Kila mahali tukienda, wazazi wanalia CBC, walimu wanalia CBC, wanafunzi wanalia CBC. Munataka tubadilishe? Munataka tubadilishe? Basi unga mkono Kenya Kwanza, tutabadilisha, tumletee ule mfumo inatakikana. Jambo la tatu, nyinyi ndugu zetu wa area hii, mkiwa Waluhya, wakiwa Wateso, wakiwa wa Sabaot Mount Elgon, sisi ndio tunalinda mpaka ya Kenya na Uganda. Na biashara inayofanyika kule Uganda, Rwanda, Burundi, Congo mpaka South Sudan na Northern Tanzania na Northern Zambia inapitia hapa kwetu. Serikali ya awamu ya tano itahakikisha dry port kutoka Mombasa tutajenga hapa kwa mpaka, nyinyi vijana muende kupata kazi, ili msiwe mnasafiri mpaka Mombasa kutafuta ajira, mtatafuta hapa hapa. Jambo la tano, sisi kama ndugu wa Western tumeamua majirani zetu hapa, William Ruto na timu yake, kuna wenzetu kutoka Mount Kenya, Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua, Mama Alice, tumekuwa Mombasa, tumekuwa kule Kisii, tunaenda huko kesho kutwa. Kila mtu amesema wanataka train ya Kenya Kwanza. Sasa mimi saa zingine naangalia kama Musalia na Weta walisukuma gurudumu ya Raila na akashindwa, na tumetoka. Wale watu wanamdanganya kweli, watamfikisha mahali? Watamfikisha mahali? Ndio sisi tumesema wale vijana ambao sasa wananunuliwa kama watumwa. Unaona picha, mbunge alichaguliwa na wananchi, anakula mshahara ya milioni 1.5, amepigia magoti Atwoli apewe pesa kidogo. Hiyo ni aibu kubwa. Tunataka kuambia Baba Masinde Muliro alisema Baba Masinde Muliro alisema, ewomundu musecha oli na family sebakhuyusya sanga bayusya mayi musitanda ta. Kanyalikhana, kanyalikhana. Kwa hivyo lazima tuwe na heshima kwa watu wetu. Kama wewe ulichaguliwa na wananchi, you are a public trustee, you are not on your own. Ukitaka mabadiliko, enda ulize waliokuchagua wakwambie. Wacha nimalizie hapa nikiwaambia ndugu zetu, jamii ya Matungu, mukhakanakanakho muli mukho mukhola likoso ta, muli busa khungila endayi elikhe khuyila abundu alayi, niyo kamatunda kali, niyo kumuketu kuli, niyo bubukhi buli, niyo mucha khwikhala mala mube basangafu. Murie munako.
Basi sasa tunataka tukaribishe party leader wa ANC, ndugu yetu Earthquake.
Olasia bashiranja.
Hey.
Haya.
Haya, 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 haya. Asante sana. Tuweke mabango chini, wale wako nyuma wanataka kutuona pia. Kidogo tu watuone, wanataka kutuona. Haya, watu wa Matungu, watu wa Mumias, hamjambo? Mirembe, mlibaramu, mbe mwoyo. Asante sana. Kwanza, kwa sababu saa inaenda, neno langu la kwanza ni la shukurani. Mimi nataka nitoe shukurani kwa watu wa Matungu leo na hata juzi na jana na miezi zile zingine. Mimi nasema hivyo kwa sababu katika siasa zetu tulikuwa na Mheshimiwa Murunga, lakini Mungu akasema anampenda zaidi, akamchukua. Tukaja tukasema pole, alafu tena tukiwa hapa baada ya declaration ya kiti kuwa wazi, nikaja kwenu tukashika mkono ndugu yetu na Bulindo, tukaja tukasema kwamba huyu ni kijana wetu, mumpatie kura, mkampatia kura. Si namna hiyo? Mlinisikiza wakati huo, si ndio? Mlinisikiza kabisa. Na nilikuja kwa watu wa Wanga na unyenyekevu na heshima, kwa sababu nyinyi ndio mnashika ile kiti ama the throne of the dignity of the Luhya people. Pahali tuko ndio Shembeho, ndio boma ya Mumia ambaye alikuwa kiongozi wetu sisi wote watu wa Murembe. Sigarigario, si ni hivyo? Kwa hivyo sisi tumerudi hapa, na tumerudi hapa kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni lazima Wakenya wafanye uamuzi kwamba nani atakuwa kiongozi wao kama president na nani atakuwa kiongozi wao kutoka kule mashinani, kiti cha ubunge, kiti cha ugavana, kiti cha senator, kiti cha women rep. Hivi viti vyote tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni lazima tufanye uamuzi. Kweli ama uongo? Sasa mimi nataka tu niseme hivi. Kenya imebadilika. Mheshimiwa Weta amesema vile sisi tulisaidia ndugu yetu jirani hapa Raila. Mimi nilimsaidia. Hata wakati tulikuwa tukifanya campaign, ndege ya Raila ikaharibika.
Campaign ya 2017, mimi nikiwa kama campaign manager wake, ilikuwa sasa ndege yangu inambeba katika kila kituo akifanya campaign. Na mimi sikumuuliza hata senti moja ya kutembea na kumtembeza tukifanya campaign. Lakini ukweli wa mambo ni huu. 2007 tulisaidia Raila. Mimi nilimsaidia. Weta akamsaidia 2013. 2017 nikamsaidia. Hata nikawacha mambo yangu ya kutafuta cheo, nikasema wacha tumsaidie. Mimi nataka niulize, je, na yeye atatusaidia lini? Na yeye atatusaidia lini? Mheshimiwa Raila, toa jam mbele. Wacha viongozi wengine waje mbele na waongoze Kenya hii. Hawezi kuwa wewe kila siku. Nitegue kitendawili ama niwache? Nitegue ama niwache? Nitegue ama niwache? Basi mnisikize. Tega masikio, kwa sababu wakati ni huu, na yale nataka kusema ni ukweli, na ni ukweli mtupu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Uhuru Kenyatta ndio patron wa mradi ambao unaitwa Azimio. Yeye ndio patron wa mradi ambao unaitwa Azimio. Nani ni patron? Nani ni patron? Nani ni patron? Mumetegua kitendawili. Project amechukua Raila akuwe project wa Azimio. Yeye anajua kwamba ana miezi 6 atoke mamlakani. Lakini sasa amechukua huyo awe project. Kuna jirani wetu hapa DRC. Yule alikuwa rais, alikuwa anaitwa Kabila. Kabila akachukua mamlaka, akamaliza. Hata alikuwa anataka kuongeza, lakini ulimwengu ukamwambia la bwana, katiba inasema muhula wako umekwisha. Lakini akajificha kwa chama huko, akakaa pale, alafu kuna Tshisekedi ambaye ni rais. Yani Kabila anatumia remote control kuongoza DRC. Sasa mradi huu wa Azimio, Uhuru anataka atumie remote. Raila anakaa pale, lakini yeye anatumia remote kuzidi kuongoza taifa letu. Jameni, kitendawili hiki tutegue ama tusitegue? Mtakubali hayo? Mtakubali hayo? Hebu nione kama mmekataa hayo maneno kabisa. Hatutaki, si ndio? Tumechoka. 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 Raila si mtu light, ni mzito. Tumebeba, lakini tumechoka. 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 Na ndio kwa sababu tukasema ikiwa sera zetu, sera za ANC ni za uchumi bora, economy. UDA ya William Ruto inalenga uchumi, inasema bottom up, kwa mambo ya kuanzia chini kuenda juu. Ford Kenya inasema tunataka uchumi ambao una haki na usawa. Sasa tukasema kama sera za vyama hivi zinashikana, ni faida gani kila mtu atembee vyake? Tukuje pamoja, tushikane. Wakenya wameumia, wamepoteza kazi, kuna shida ya Gharama ya maisha, hakuna madawa kwa hospitali. Tushikane tarehe 9 mwezi wa August, tushinde uchaguzi kwa round 1, tusiwe na marudio wa uchaguzi. Sema round 1. Round 1. Ili ikifika tarehe 10 tunaanza kuunda serikali, wa Kenya wahudumiwe. Tunaelewana kabisa? Tulifanya makosa. Nilifanya makosa. Nilifanya makosa. Nilifanya makosa. Weta alifanya makosa. Hebu tuone kama mnakubaliana na sisi. Nikimalizia, kwa sababu nataka Ruto apate nafasi pia awasalamie. Mimi nasema tunataka kiwanda cha Mumias kiwe sawa. Tunataka watu wapate haki. Wakulima wetu wapate haki. Na hata wafanyikazi kule wapate haki. And it is important that the people who are involved in Mumias, they must also remember to be humane. Wawe na utu. Kuna wafanyikazi wengi ambao walipoteza all their livelihood, lakini wanakaa kwa nyumba kule Mumias. Tafadhali, mpango ikiwa hapo, do not mistreat them because they are suffering even though they are still in those houses. Walindwe. Let things be solved properly. Nikienda kukaa, nikienda kukaa, nikienda kukaa, nikienda kukaa, Atwoli sitaki kuzungumza na yeye. Unajua, kwa Kiingereza wanasema sometimes you don't argue with a certain person because if you continue arguing with that person, people will not know the difference. Tunaelewana? Kwa hivyo I don't want to argue with him. Tuachane na hiyo ikwishe. Si namna hiyo? Ombi langu tu ni kwamba watu wa Matungu, vile mlitusikiza, vile mmenisikiza kwa njia ya kiheshima, mimi nasema tukikuja tena na tena mtusikize. Na kwa mtoto wangu, ndugu yangu Nabulindo, mimi nasema msiani wange, msiani wange, msiani wange, vile nilikazana na wewe, ai, hii karata ni ngumu. Niwachie hapo, si namna hiyo? Niwachie hapo, eh? Hiyo imekwisha. Mko tayari? Hebu nione kama earthquake iko hapa. Earthquake iko hapa. Tingiza. Tingiza kabisa. Earthquake, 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 earthquake. Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, njoo salamia watu.
Aya, Matungu wa mjambo, Matungu mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu isomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie jameni, wangwana wa Matungu na Kakamega. Asanteni sana. Hey. Yaani nimekuja Matungu siku nyingi sijaona mkutano mkubwa kama huu. Yaani Matungu mumeamua ama mumeamua? Watungu mumeamua? Munaona tumekuja hapa Hasla pamoja na Musalia, pamoja na Weta, pamoja na jeshi yote ya UDA na jeshi ya ANC.
Na jeshi ya Ford Kenya. Tunataka tuwaulize watu wa Matungu na Kakamega, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tuungane? Mnakubali tu? Mimi nawaomba, tumefika hapa leo kwa sababu tumeungana ili tuondoe kiburi na madharau ya watu wachache na tuondoe ukora na utapeli katika siasa ya Kenya. Watu wa Matungu tutaungana, tuondoe siasa ya utapeli na ukora, tuondoe kiburi na madharau ya watu wachache. Ndio tumekuja kusimama na nyinyi watu wa Matungu. Wanataka kuteka nyara taifa letu la Kenya, siasa yetu ya Kenya, uchumi yetu ya Kenya, ati wanataka kuketi Nairobi ati watuamulie nani ataendesha taifa letu la Kenya. Watu wa Matungu, mtakubali watu wachache watuamulie nani ataongoza Kenya? Matungu mtakubali? Mnatoka Matungu. Aya, ati mnawaambiaje? Matungu mnasemaje? Kakamega mnasemaje? Tunataka tuwaambie wale wameketi kwa maofisi na mahoteli ati wanajaribu kutupanga, tunataka tuwaambie ya kwamba hatuwezi kuwaruhusu muteke nyara taifa letu, muteke nyara uchumi wetu, mutufanye watumwa wenu. Mwaka huu katika uchaguzi huu tutapiga kura tuondoe ukabila, tuondoe madharau na tuzime mambo ya watu wanaotaka kuteka nyara taifa letu. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Kakamega, sawa sawa, si huyu Moses Wetangula amesaidia mtu ya kitendawili? Si huyu Mwami Musalia amesaidia mtu ya kitendawili? Si mimi William Ruto nimesaidia mtu ya kitendawili? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, siku ile sisi tulisaidia bwana Kitendawili, alikuwa na uwezo wa kuongoza taifa. Mimi nataka niwaulize leo, nyinyi mkiona mzee ya kitendawili vile alivyo sasa, huyo ni mtu ambaye anaweza kuendesha Kenya? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuendesha Kenya? Wale wanapanga eti kumuunga mkono bwana Kitendawili saa hizi ni watu matapeli, ni watu ambao wanataka kumtumia huyo mzee kwa sababu wamemuona ya kwamba hawezi kuongoza. Wanataka kumtumia kama kibaraka, kama puppet, ndio wao waendelee kutunyanyasa, kututumia, kuamua vile Kenya itaenda, kuamua uchumi wa Kenya, kuamua mambo ya maongozi ya Kenya. Na sisi tunataka tuwaambie mwaka huu mtajua hamujui. Wakenya wamechanuka, hakuna wajinga tena katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Kama wangekuwa ni watu wa ukweli, wangeunga mkono mzee wa kitendawili siku ile alikuwa na uwezo, sio wangojee saa ile ameisha ati ndio wanajaribu kumtumia kama kibaraka ama puppet, ati ndio waendelee kutukalia na waendelee kuamua mambo ya taifa letu la Kenya. We want to tell them, our friends, we will not allow you to install a puppet in the Republic of Kenya so that you can continue to manipulate the economy of the Republic of Kenya, so that you can continue to manipulate the leadership of Kenya to your advantage and leave the people of Kenya in poverty and unemployment. Tunaelewana? Hawa hawa watu ambao wanataka saa hizi kututumia huyu mzee wa kitendawili kama puppet, Ni wale walihujumu mpango ya Big Four, wakahujumu mambo ya upinzani, wakahujumu mambo ya serikali, wakasambaratisha chama ya Jubilee, wakasambaratisha mpango ya Big Four, kwa sababu hawataki tupange vijana wapate ajira, hawataki tupange mambo ya kilimo, mkulima aweke pesa kwa mfuko, hawataki tupange mambo ya matibabu, kwa sababu wanataka Kenya maskini, wanataka vijana wasiokuwa na kazi, ili vijana waendelee kupanga, ili kupangwa watupe mawe walete fujo. Sisi tunawaambia the young people of Kenya going forward will not be available for violence and stone throwing, because we will arrange them to have jobs so that they can do their business and they can stand for their families and they can build their country. Watu wa Matungu tunaelewana? Tunaelewana? Ndio Musalia amekuja hapa na Weta na mimi na Wakenya wengine wengi, kina Gachagua, Alice Wahome na wengine wengi, na tumesema safari hii tunaunganisha Kenya iwe moja. Watu wa Matungu tutakuwa pamoja? Watu wa Matungu tutakuwa pamoja? Na mimi nataka niwaambie wale wananunua wabunge na pesa kidogo kidogo, mimi nataka niwaambie mnaweza kununua wabunge, lakini wananchi hawa watakaa ngangari, kwa sababu wananchi wanataka maisha yao ibadilike. Matungu tumekubaliana? Matungu tumekubaliana? Nataka niwaambie mambo matatu. Tumekubaliana na Musalia Mudavadi. Munasikia Musalia akisema uchumi bora, pesa wapi? Mumesikia Weta akisema haki na ukweli. Mumesikia nikisema tunataka tujenge uchumi kuanzia chini kwenda wapi? Mimi nataka niwaulize watu wa Matungu, mnakubali tutembee hiyo safari pamoja? Nyinyi mnataka tupange mambo ya katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza, ama mnataka tupange uchumi kwanza? Mnataka tupange katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya as a matter of priority. Mnanielewa vijana? Wacha nirudie. Mtu asikuja hapa akwambie kijana tibim, sijui kijana talala, mwambie hiyo ni ujinga. Sijui kama tunaelewana. Sisi tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing kama hii ya Mumias, value addition, mambo ya manufacturing, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wetu milioni 4 waliomaliza shule wako na certificate, diploma na degree, kwanza tuwapangie ajira. Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Watu wa Matungu tunaelewana? Tunasema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Na tunasema biashara ya kila mtu lazima iheshimiwe. 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni ya wafanyabiashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Hawa wafanyabiashara, mama mboga, boda boda, watu wa kiosk, watu wa chini. Hawa watu wa chini hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu bank haiwajui. Hawawezi kukopa pesa mahali popote kwa sababu hawana security. Sisi tunasema serikali ya Kenya Kwanza mwaka huu, kwa sababu ni muhimu, hawa wafanyabiashara wa chini wengi wanahangaishwa na Shylock, wengi wanahangaishwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio wananchi wengi wadogo hawa wa chini wengi wameorodheshwa kwa CRB na kuwa blacklisted kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Tukisema hapa watu katika hii mkutano watu wamekuwa blacklisted kwa CRB, hebu nione kwa mkono wale watu wako blacklisted. Unaona sasa ile balaa iko Kenya. Sijui kama tunaelewana. Ndio tumesema mwaka huu Tunaweka bilioni 50 katika hazina ya wafanyi biashara wadogo hawa watu wa chini, 50 billion Kenya shillings. Mimi nataka niwaulize watu wa Matungu, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao wananchi wengi wa hapa chini? Kuna makosa? Kwani mwananchi wa hapa chini alipi ushuru? Kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipi ushuru? Watu wawache kiburi na madharau, my friend. Sijui kama tunaelewana. Mimi nimekuja hapa Kakamega mara nyingi. Hapa Kakamega nimekuja nikafanya harambee ya bodaboda. Hapa Kakamega nimekuja nikafanya harambee ya kina mama. Mpaka yule mzee wa kitendawili akaanza kulalamika. Oh, sijui huyu Ruto anatoa wapi pesa. Oh, Ruto sijui anatoa wapi pesa. Kwani mtu ya kitendawili ni maskini? Kwani huyo mzee wa kitendawili ni maskini? Si hata yeye ako na pesa? Si pombe yote watu wanakunywa hapa si inatengenezwa na kampuni yake hapa? Awache mambo ya uchoyo, awache kulalamika milioni 2 ya kina mama. Yeye akuje na pesa yake apatie hii watu. Sijui kama tunaelewana. Na sikizeni watu wa Matungu, tunaelewana? Nataka nimwambie mzee wa kitendawili kutoka Matungu, wacha kulalamika 2 million ati Ruto ametoa 2 million sijui kwa kina mama, sijui ametoa 2 million kwa bodaboda. Wacha kulalamika 2 million. 2 million ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hao watu wa chini. Mnanielewa watu wa Kakamega? Tunaelewana? Ndio tuondoe kiburi ya watu wachache ambao wanafikiria Kenya ni yao, na tutengeneze Kenya ambayo kila Mkenya anajivunia. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na tukiwaambia ile tunawaambia hapa, huyu Musalia alikuwa waziri wa fedha. Mimi ni deputy president saa hii, na mimi si wazimu. I am not a fool. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tunasema tunataka kujenga Kenya ya usawa ili kila mtu aheshimike, biashara yake iheshimike, na tujenge Kenya ambayo Wakenya wote watajivunia kuwa Wakenya. Jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ili kampuni kama ya Mumias hii tuweke pesa ya kutosha. Tulileta hapo shilingi bilioni 5, haikutosha. Kama itahitaji bilioni 10 ama 20 kwa sababu ya umuhimu ya mambo ya sukari katika sehemu hii na uchumi ya Kakamega, tutafanya hivyo kwa sababu tunataka kuweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili kila mtu apate yake na pesa ya kutosha kwa mfuko yake. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la nne, tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu, kabla ya mwisho wa mwaka gani? Matungu, nataka mnisikize. Kabla ya mwisho wa mwaka gani? Kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na yule ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Hiyo ndio Kenya ambayo tutaondoa madharau ya watu wachache. Ndugu zangu watu wa Matungu, tunaelewana? Mnasema tutatembea pamoja? Muko tayari tuunde hiyo serikali? Muko tayari? Muko tayari? Mtatembea pamoja? Hebu nione wala wanasema tuko tayari tuunde hiyo serikali. Mnasema mimi na Weta tuungane. Mnasema tuungane na Musalia. Mnasema tuungane na watu ya Central, na watu ya Coast, na watu ya Northeastern, na watu wa Western, na watu wa Rift Valley, sote wa Kenya. Mnasema tuungane. Hebu nione wala wanasema tuungane. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nataka niwashukuru sana. Na mimi nataka niwaulize swali mbili ya mwisho. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize swali mbili ya mwisho. Hawa watu ambao wamenunuliwa, wewe kama ni kiongozi umechaguliwa na wananchi, alafu unakubali unapelekwa sokoni, unapigwa bei mpaka unanunuliwa, unasahau wale waliokuchagua. Ati kuna mtu anaambiwa ati kuna serikali mahali ingine. Mimi nauliza nyinyi, wakati mlichagua serikali, si rais ni Uhuru Kenyatta na deputy president ni nani? Kwani Atwoli yako na serikali kuliko hiyo mimi niko naye? Kama wewe unaenda kufuata Atwoli, mtu ambaye hana mbele wala nyuma, si hata wewe kichwa yako ipimwe? Mtu ambaye hajachaguliwa MCA anakudanganya ati anakuambia ako na serikali, ako na serikali gani? Sijui kama tunaelewana. Ati saa hizi wanasema ati kwa sababu tumewashinda na mpango, tumewashinda na chama, tumewashinda na mambo yote, tumewashinda na sera. Ati saa hizi ati wanataka kupitisha sheria ati uchaguzi ifanyike kwa giza, ati alafu wapange ati deep state sijui system ati itapanga kura yetu. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Matungu, nyinyi mkituona hivi vile tumesimama, sisi ni watu ambaye tunaweza kuibiwa kura kweli? Ati na ile mtu ataiba kura ni ule mzee ya Nyororo? Hawa watu watajua hawajui, my friend. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hawa watu hakuna vile watatushinda, kwa sababu wale walisukuma bwana Kitendawili wako hapa, Musalia na Weta. Yule ambaye alisukuma Uhuru Kenyatta ni Hasla, yuko hapa. Kwani watatuweza mkituona? Si hii serikali tunaunda safari hii na watu wa Western. Na mimi nataka niwaambie watu wa Western, safari hii kura yenu itaunda serikali ya Kenya. Safari hii kura yenu itaunda serikali ya Kenya. Sawa sawa. Tutapanga vizuri. Tutatembea pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee. Harambee. Niko na viongozi wengi. Niko na wale wanatafuta kiti ya women rep wakuja hapa dakika moja, wa Kakamega peke yao. Please, wale wa Kakamega kujeni hapa. Kujeni, kujeni haraka haraka. Alafu wabunge mfuate. Mtasema tu jina, jina, jina. Haraka haraka. Very good. Sema jina.
Watu wa Matungu Mlembe, naitwa Penina Mkabane, nataka kiti ya Women Rep Kakamega County. Kenya Kwanza Mlembe! Si mmesema mtanipea niende nilale usingizi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ematungu Mrembe, nese Mama Hadija Nganyi, naomba kura ya Women Rep Kakamega County. Ikifika mwezi wa 8, hiyo kura ya Women Rep utachukua unaweka Hadija, ati nini? Utachukua unaweka. Asanteni sana.
Abandu be Matungu mulembe mwesi, mulembe khandi eshisabanga seshifumbi shabakhaye Kakamega County nisyasenja Lydia Pamela Nyangala, omwana wa papa Nyangala, murio muno murio.
Very good. Asante sana.
Abana befu be Matungu shingolo muwulile nembabolera Raphael Werimo nditsa okhukalusia omwitsa wabakulire shilingi 5 oyo murio muno.
Wananchi wa Matungu, Mlembe, Mlembe. Mimi naitwa Mwalimu Stanley Waiswa, nataka kiti cha Navakholo kwa chama cha UDA. Harambee!
Sawa sawa.
Harambee!
Asante.
Nilikuwa nimesema wa Matungu, wa Matungu, wa Matungu.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo?
Ikifika hiyo wakati tukimkumbuka naibu wa rais kule Navakholo, hii ndio kiboko ya Wangwe.
Wapi kina Posho?
Mko sawa? Asanteni.
Haya. Sema jina.
Mimi kwa majina naitwa Leonard Msehenga Mlembe. Mlibalamu. Mlibalamu. Nimemwambia kani, mimi vile nimekuja nimeleta president wa tano. Namwambia ukweli, nilisaidia Kibaki, nikasaidia Uhuru akawa president. Sasa mheshimiwa, utakuwa president wa tano Mumias East mbunge.
Haya. Sema jina kwanza, anza na jina.
Matungu oye! Jina naitwa Samuel Wekesa Wekulo, mwaniaji ubunge Navakholo. Mbarikiwe.
Asante sana Bwana Wekulo.
Oye! Matungu hoye! Kenya kwanza! Asanteni sana, ni Lanya Alex na mimi nashukuru. Si mnajua iliyotendeka mwaka uliopita. Sasa saa hii tukishikana na Kileo, si huyo jamani nyumbani, tumepeleka wapi?
Asante. Nyumbani.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Haya. Mrembo bosi. Mimi naitwa Paul Posho. Naomba kiti cha ubunge cha Matungu tarehe 9 mwezi wa 8 katika chama cha UDA. Harambee! Harambee! Huyu ni Dr. Benson Mapwoni Makoha, natafuta kiti cha ubunge cha Mumias East kinachoshughuliwa na Mheshimiwa Benjamin Washiali. Chama ni UDA.
Asante.
Asanteni.
Aha.
Matungu hoye! Wakili Okara. Kiboko cha Nabulinde Matungu 2022.
Watu wa Matungu hoye! Hoye! Majina naitwa Christabel Hurunga. Nataka watu wa Matungu waonje uongozi wa mama.
Asante sana. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you.
Matungu hoye! Matungu hoye! Kwa majina naitwa John Otieno Ngome kama MC Matungu Mayoni Ward. Asanteni sana.
Asante. Haya.
Haya, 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 Matungu muko? Muko? Haya. Shiachi Shikaluge. Bernard Wakoli Eshiachi. Mwamba Ikura ni ground ibolembe MC. MC ta? Haya, tarehe 9 mwezi wa 8, Ruto 50 president, Bernard Wakoli 50 MP, Matungu. Si ndio?
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Wandu wa Matungu wahera. UDA. Kazi ni kazi. Benyange sala Holera, nataka kiti cha Holera Ward MCA. Kazi ni kazi.
Haya. Mnajua huyu kijana? Huyu kijana anaitwa Odanga. Yeye ndio executive secretary wa chama cha UDA. Yeye ndiye anasimamia mambo ya chama kule Nairobi na anatoka hapa nyumbani.
Haya, tusalimiane vijana. Haya, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, asanteni sana. Mmekaribisha serikali, tutatembea pamoja. Asante.
Basi watu wa Matungu tumekubaliana jameni, khuli pamoja, khulia lala. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, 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 tumekubaliana. Mimi nataka niwaambie asante sana. Oriomuno, Nyasaye amulinde, na mujue tunawapenda sana na tunawatakia heri na baraka za Mungu. Asanteni sana. God bless you. Thank you very much. Tunawapenda sana.